Alifahamu tu kwamba Simba atapata penalty. Sasa
Na yeye alikuwa na dhana.
anadhana
Maana na hiyo ni dhana.
Zimetokea dhana ipo.
Sasa si unadhani alafu kimetokea?
kimetokea.
Sasa Si kabla ya mechi alijua.
Sasa dhana si kweli?
Maanake unadhani, je, isingetokea?
Na ndio sasa dhana imekuwa kweli. Kwa dhania ya kitu ambacho kinaweza kisitokee, unadhani kitatokea. Ikitokea sasa tuna dhana yako imekuwa kweli.
Sawa.
Sasa mechi nyingine ambayo imeonekana ina mauzauza ni mechi kati ya Mashujaa dhidi ya kikosi cha TP Lindanda Pamba pale pale CCM Kirumba. Kuna jambo
Mechi ilifanyika Kigoma
Kigoma pale ndio.
Kigoma.
Bonge moja la game ambalo limevurumishwa na tukashuhudia kile ambacho kimekwenda kutokea kwa kikosi cha Pamba kuweza kupoteza mechi hii kwa idadi ya magoli yapatayo 2 kwa 0.
kwa 0.
Bonge moja la game ambalo limevurumishwa kule mkoani Kigoma.
Wanasema Lake Tanganyika.
Lake Tanganyika. Hatari bwana. Sasa kwenye laini yuko hapa kocha Fred Felix Minziro Majeshi Kataraia Baba Isaya. Kwanza pole kwa matokeo. Kwanza pole sana kocha bwana.
Nadhani game ilikuwa nzuri kiasi, kwa maana kwamba nadhani na mambo ya kwenda yote kwa yote, nasema vijana wangu wamepambana, basi mengine tuachie wenyewe waamuzi wanavyoamua, ndio wameamua. Sijui mengine sina cha kuongea zaidi ya kwamba
Shida ni nini pengine kwa waamuzi unafikiri ndio wamesababisha ukapoteza?
sipendi kuongea sana. Nyinyi kama umeangalia game umeiona, basi utaongea wewe au wachambuzi kama umeiona game wataongea wao, sababu najua tunacheza mpira, watoto vijana wanafichwa, mpira unapotea nje, haionekani. Mambo mengi, mavituko vilikuwa vingi tu vya ligi yetu ya leo kwa siku ya leo, lakini sipendi kuongelea sana hayo.
Sawa, ni vituko pengine ambavyo unafikiri ndio sababu ya wewe kupoteza?
Nasema mpira mechi vituko vingi, sipendi kuviongelea mimi. Kama umeangalia game utaongea wewe, kama hujaangalia game shauri yako ndugu yangu, lakini kwa ujumla game ya leo sipendi kuiongelea sana.
Unafikiri timu ya Mashujaa walikuzidi pengine ndio sababu ya kupoteza?
Ni swala kulizidi. Kama umeangalia game ni swala kulizidi. Sababu za mchezo. Nimekubali baadhi ya mchezo.
Umekubali matokeo.
Nimekubali matokeo.
Kwa mazingira haya unafikiri itawezekana Minziro, namna ambavyo matokeo yanavyopatikana, kuwezekana kupata matokeo
Kuwezekana nini? Kuwezekana nini sasa? Ligi inaendelea bwana, kwa ligi imekwisha.
yatapatikana?
Itapatikana tu inshallah.
Sawa,
Na kikosi bora na kikosi imara na kikosi strong na kila kitu na kujivunia kwenye kikosi changu. Kwa hiyo naamini matokeo yatapatikana.
ligi unaionaje lakini?
Ndio hivyo, ni jambo moja pambana kwenda leo huko China, anapambana kwenda juu basi. Ligi iko hivyo.
Ni kocha wa kikosi cha Pamba moja kwa moja tukizungumza naye hapo Fred Felix Minziro.
Minziro baba yake na Isaya.
Baba yake na Isaya huyo.
Anakwambia kama umeangalia haya, kama hujaangalia utajua mwenyewe.
Hii sherehe ni ya moto sana.
Wachambuzi wasaidieni makocha, wale sio wachambuzi ndio watachambua huko.
Ama maanake nadhani yanahusisha zaidi ilikuwa ni goli la kwanza ambalo lilizalisha penalty. Kabla ya penalty pigwa mpira mrefu, kuna mshambuliaji wa Mashujaa alikuwa kama yuko eneo la kuotea, baadaye akairudisha pasi ndani. Alirudishwa pasi akawa anapiga shuti, katika kupiga shuti likazuiwa na mlinzi, likakutana na mshambuliaji wa Mashujaa ambaye akachezewa faul kwa penalty. Hofu ya kwanza ilikuwa katika mazingira. Ukiondoa hayo mengine ambayo ameyataja yeye yalikuwa ya nje ya uwanja.
Ni sahihi si sahihi?
Ndio nimejaribu kuambia kwamba kwa mazingira alikuwa kwenye eneo la kuotea. Kwa jicho langu mimi kuithamini video na kile alichokiona, alikuwa eneo la kuotea, yule aliyekuwa na pasi alirudisha ndani, lakini yule aliyechezwa foul ilikuwa ni foul kwa kumkamata kama kufanya foul ndani ya box ni sahihi tu.
Okay.
Ila yule mtu wa kwanza ambaye alikuwa ameipata ile pasi kairudisha ndani alikuwa eneo la kuotea
Ilikuwa ni offside. Sasa hao waamuzi wana shida gani au wanadaiwa marejesho? Maanake kama akili zao ziko uwanjani. Kwa sababu ukilitazama lile goli unalolisemea wewe, anayorudisha mpira ndani alikuwa yuko kwenye offside clear kabisa, na mwamuzi katulia.
ndani, eneo la kuotea la offside clear kabisa, hakukamatwa. Maana yake alitakiwa kumsaidia kumkamata yule ni Kibendera.
Line 2
Line 2, kwa sababu line 2 ndio mwenye majukumu ya kumsaidia kukamata makosa foul, offside ndio na majukumu hayo.
kakaa tu. Ndio.
Sasa yeye hakumkamata, na mwamuzi ukiangalia alikuwa mbali. Unajua maeneo yetu mengine ambayo tunazungumza kuhusu makosa ya waamuzi, wana makosa hata ya performance zao waamuzi uwanjani kuperform, kwa sababu mwamuzi unamwangalia namna anavyohisi matukio, anavyoweza kukaa kwenye nafasi vizuri, anavyofanya maamuzi yake.
Yeah. Sawa.
Sisi waamuzi wetu wakati mwingine anaweza kaa kwenye nafasi akashindwa kutafsiri tukio, anaweza akatafsiri tukio ambalo hata ukisogea ndani unagundua kuna shida. Si hata ije VAR, kila siku tutagombana nao hao. Shida inakuja ni fasiri.
Zuberi, wakati mwingine maamuzi ambayo yanafanywa na waamuzi Kuna muda yanaweza yakakunufaisha wewe na kuna muda mwingine yanaweza yakamuumiza mwingine.
Ndio kwa sababu ndio matokeo ukifanya jambo bila usawa, kwa sababu kama utafanya maamuzi ukakosea, aliyenufaika nayo kanufaika, aliyekosea kaumia.
Lakini engo
Kwa mfano, si hata hii tumetoka kusema jana, yako maamuzi pale, hakuna mtu kasema ile sio penalty au nini, lakini shida ya maamuzi yaliyofanyika, kuna maeneo hayatakuwa kwa vile watu wamedhulumiwa.
kuna mwamuzi mmoja nimeona sisi alikuwa ni Komba yule. Yaani kuna time line 1 1, line 1 2. Unamuona kama yes, yaani unamuona kuna muda anaingia mpaka ndani.
Light wake.
Lengo kuepusha haya mambo. Mfano mechi ya Singida na Yanga.
Thank you yo.
Frank Komba. Kuna mechi moja ilikuwa mwamuzi fulani hapa, mechi ya juzi ya Yanga na Singida Black Stars. Kuna time unaona mwamuzi ana kibendera chake si ni kupitiwa yani kutafsiri sheria, ameingia mpaka ndani, lakini alikuwa yuko sahihi kwa maana kwamba kufanya maamuzi sahihi. Lakini sasa imekuja kwa tukio la jana.
Ndio nilisema huu ni mwendelezo wa makosa ambayo yanafanywa na kada yetu ya waamuzi, ambayo nafikiri mwenyekiti wetu akasema tuwapongeze.
Ndio.
Hatukatai kuwapongeza, lakini wana mambo mengi yanayofanya yatukatisha tamaa kupongeza, kwa sababu kwenye kuperform wana shida.
Nasoro Abdul.
Kwenye matukio ambayo yatakuwa yasiyo ya utata kwetu ndio yana utata. Yaani sisi matukio ambayo yatakuwa yasiyo ya utata, waamuzi wetu ndio wanafanya utata, na ndio maana inakuwa rahisi mtu kutokuridhishwa, rahisi mtu kukosoa, rahisi mtu kuonesha kwamba hiki nacho ni cha ajabu. Sasa kwa mfano jana ndio kungekuwa na VAR, tungepata aibu mara mbili. Yaani jana ingekuwepo VAR ndio aibu tungepata mara mbili.
Yaani kumbuka.
Kumbuka mara mbili.
Sasa itakuwaje VAR isije basi?
Nasema jana ndio tungekuwa na VAR ambayo inamsaidia mwamuzi. Mnaumbuka mara mbili, mimi nakwambia.
Kwa sababu kama kumbuka namna hiyo maana itakuwa ni fedhea.
Sababu tunaumbuka matukio ya kawaida. Unafikiri VAR ikoje na kwaje?
Sawa. Ticha, wewe unasemaje?
Naam.
Goli ambalo tumemsikiliza Fred Felix Minziro hapa amesema hataki kuzungumzia waamuzi, lakini walichokifanya wanakijua wenyewe.
Ndio. Naam.
Wewe unasemaje kuhusiana na kuanzia kwa goli lakini na kadi nyekundu la kwanza,
Goli la kwanza ambalo lilitokana na asili ya penati, alafu au la pili manake
penalti la kwanza?
La kwanza
sawa sawa, na nilikuwa na dadisi hivyo, usinione mbishi bwana, mimi nina dadisi lakini ninacho dadisi pia kwa sababu ndani ya baada ya situation ya goli la kwanza ambalo lilitokana na asili ya penalty, kuna faida ambao goli la pili linafungwa na Ulomi ni moja ya magoli bora sana kufungwa na mchezaji wa kizawa kwenye skills au maarifa aliyotumia kuweza kukevu mpira.
Na sijui atafunga lini tena.
Yes, mpira mrefu wa kiwango kile. Lakini kwenye penalty, kwenye goli la kwanza kuna vitu vinatatiza. Kutatiza kwake ni yule kwanza tackling from behind, kumkula zote ambayo ilikwenda ku cause penalty.
Penalty sawa. Sawa.
Yes.
Lakini kabla ya penalty ule mpira ulitoka ulikotoka.
Kabla ya penalty ulikuwa mpira mrefu wa juu ambao wakati anataka ku receive ndo mtu akala zote.
Ndio. Ndio. Ule mpira ulitoka wapi?
Kwa maelezo ya Zuberi yeye anasema ilikuwa ni offside.
Gwela.
Kwa hiyo alitakiwa kuadhibu offside kabla,
Ni offside kabla ya penalti.
kabla ya penalty, yule aliyekuwa amerudisha pasi ndani alikuwa eneo la kuotea.
manake
Ila aliyechezewa faulo ya penalty alikuwa sahihi kwa sababu aligongwa.
yes, tackling from behind, kula zote nyuma.
Ile naikubali. Lakini yule aliyerudisha mpira ndani, mshambuliaji wa Mashujaa, alikuwa eneo la kuotea.
Na kuna kitu ambacho sasa nimeona malalamiko ya pili kwenye ile ile situation baada ya penalty kupigwa, si ndivyo? Goalkeeper anaicheza inakuwa rebound.
Rebound.
Kuna washambuliaji watatu akiwemo Dani Lianga aliyepiga penalty walikwenda kuvamia box.
Yeah.
Unamuona walienda kumalizia ile shambulizi na ndio likapatikana goli.
Ile
Unaona walinzi wa
wa Pamba
Wa Pamba.
Pamba wanazubaa, wananyosha mkono wakitegemea tena hapa na offside katika mpira ambao mtu
walizubaa.
Anaenda
anauwinda, yes, kutoka from rebound. Kwa hiyo hapo unaweza kukuta kwamba ni uelewa wa wachezaji wenyewe, yes, wa Pamba kwamba hawakupaswa kushangaa kwenye kiwango kile, kwa sababu mpira unakuwa rebound kutoka kwa golikipa.
wale wa Mashujaa wa Pamba.
Kama umegonga nguzo au golikipa kaupangua, nyewe mnatakiwa kusweep. Kwa hiyo hawajishughulishi, wananyanyua mikono juu kuomba offside pale, hakuna mwamuzi ambaye atakufunikia offside hata siku moja kwenye situation kama ile.
Okay.
Sawa, tunawakumbusha kwa mara nyingine tena kwa hivi sasa kila siku ya Jumapili saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili usiku.
Inakuwa ni sherehe ya nyama, mziki mzuri, vinywaji baridi, nyama choma, unataka nini? Paja, nundu, salala, kidari, steak, vyote hivi unakwenda kuvipata kwenye eneo ambalo kuna sherehe ya nyama ya ng'ombe ambayo ni bora kwelikweli. Hakikisha tu kwamba unafika bila kukosa. Eneo ni moja tu.
Ni moja tu ambapo ni G-Sports Bar Mbezi.